Akija akipata huyu mtoto atafanya kitu fulani na hajafanya.
Atanunua kilo 1 ya chumvi.
Ewa, na aliweka nadhiri kwamba atatembea bila nguo. Wengine si wanasema yani nadhiri kabisa, mtu anaweka nikifanya kitu fulani mimi nitatembea bila nguo kutoka hapa mpaka wapi? Wanasema. Kuna wengine wanasema kwamba ile maneno, alafu wengine anasema naweka nadhiri kabisa. Yaani ukitamka kitu nadhiri kwamba hicho kitu kitekeleze. Na kuvunjwa kwa nadhiri niliwahi kusikia wanasema ni siku 3 ufunge ili yani kuondosha kwamba hautatekeleza kiimani zaidi.
Hiyo kiimani zaidi.
Wafunga siku 3 ili uondoshe ile nadhiri kwamba sitaitekeleza tena. Sasa ndugu yangu, unapoweka ahadi ya kitu, unajua kuna vitu vingine kuweka ahadi hasa na ukaingiza mambo ya imani, kama kuna kinitatizo unalipelekea wewe ndio unalitafuta mwenyewe. Wewe umesema utauwezi kuweka ahadi ya kusema kitu fulani nitakifanya, alafu hicho kitu fulani unajua hata ifike miaka 10, miaka 20 hauna uwezo wa kukifanya. Kuna mtu ataweka ahadi hiyo mpaka wewe mwenyewe unastuka, unasema kwa nini ameongea hivi, na unamuona kabisa uwezo wa kufanya hiko kitu hana, ila yeye ataanza kusema yani mpaka Mungu anamshirikisha hapo, yani anamuingiza na Mungu kwamba Mungu, hapa mimi nikifanya kitu fulani inshallah, yani hapa mimi nitafanya bonge moja. Hapana, yani fanya.